Tunaendelea na patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anajulikana kama Anita, na anasema amekosana na mume wake 2016. Angependa tuweze kumsaidia kurejesha uhusiano pale. Kwa hivyo naomba Bi Anita, mahali popote ulipo, hebu shika simu yetu tusikie ile tunakusaidia asubuhi ya leo. Anasema ako na miaka 26 na angependa kupatanishwa na baba mtoto. Amesema tu baba mtoto pale. Kwa hivyo Anita, tafadhali mahali ulipo shika simu yetu tuzungumze.
Hello.
Halo Anita, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Nimepata SMS yako nasema ulikosana na, umeandika baba mtoto. Ni baba mtoto alikuwa mme wako, mpenzi wako, ama huyu ni deadbeat?
Okay, alikuwa boy wangu.
Alikuwa boy wako, boyfriend.
Ya, alikuwa boy wangu. Sasa vile tulianza kupush after tulianza tu kupush sasa vile kuna time nilikuwa nimetoka nimeenda home. Okay, nilikuwa nakaa Umoja na yeye anakaa Kayole. Sasa ile day nilikuja kumwambia niko na ball, ndio akaanza kuchange. Hiyo siku ingine nikienda kumvisit nikapata ameshaoa na tulikuwa tushapromisiana tunaoana.
Gai. Ulienda ukapata ashaoa
Nikapata nilienda kwa nyumba nikapata bibi
na tayari uko na mimba.
tayari niko na mimba. Sasa nikajaribu kumwambia juu alikuwa ameniambia nimzalie mtoi alafu tuoane. Sasa hiyo time nilienda kwa nyumba nikapata ile tu nilimwambia nishaoa, nishapata ball, nikapata ameshaoa.
Oh yeah. Haki ya watu wa Umo.
Si mo yeye alikuwa anaishi Kayole.
Oh, ni watu wa Kayole, watu wa Kayole.
Yols. Yols.
Na imagine Gidi, mimi nilimkubali vile alivyo hadi nikaribu job yangu juu yake, juu ni vile tu nilikuwa nampenda.
Vijana wa Kayole jamani. Na alienda mpaka Umo. Kayole na Umo lakini zimeshikana.
Si mbali.
Si mbali, lakini unatoka Kayole unaenda Umo, unapata demu, unamdanganya atutamuoa, ati akuzalie mtoto alafu moya, alafu baadaye unarudi Umo unapata tayari ako na, unarudi Kayole unapata tayari ako na bibi mwingine.
Nilirudi home sasa Umo, ndio siku ingine nikienda kumvisit nikapata wife, akaniambia yeye ashaoa.
Sasa huyo wife uliongea na yeye?
Wife tuliongea naye kwa nyumba, niko na kama nataka tupigane na mi sikuwa nataka story mob na Robert mwenyewe hakukua, so niliamua tu kuishia.
Wa sasa hii unasema ilifanyika 4 years ago.
Ilikuwa 2016.
Na tayari ulishajifungua of course. Mtoto sahi nani analea mtoto? Wewe ndio unalea mtoto eh?
Mimi nalea mtoi peke yangu juu nilijaribu, unaona ile time sasa nilimwambia nina ball tutafanyaje, akaniambia hataki kujua, mimi nilee mtoi peke yangu. Sasa kulikuwanga na kazini yake, alikuwa akinipenda sana na nilikuwa nikimtembelea, alikuwa neiba wake. Akanipigia simu akaniita wakati walikuwa wameenda home na bibi yake, ndio nikaenda na mtoi akiwa na 2 months, but Robert hajai nipigia simu ajue nimezaa ama nilitoa ball au kushughulika na mimi.
Kwa hivyo Roba ajaiona huu mtoi. Roba ajaiona huu mtoi.
Ajaiona mtoi, huwa nampigia saa zingine namwambia akijaribu mtoi uniuliza baba ako wapi, sijaribu siku moja,
Mtoi ni kijana ama msichana?
yani boy.
Ni kaboy eh? Huyu atakuja kumtafuta.
Sasa mimi Gidi, kitu nilikuwa tu nataka unisaidie juu mimi nilikuwa nakaa na maparo so wakanifukuza ya kupata ball, nikarudi ocha. Sasa nahangaika sana na mtoi. Sasa mimi nilikuwa nataka kumwomba tu msamaha, kama kuna tu mali nilimkosea anisamee. Mi nakubali kurudiana na yeye hata kama nitakuwa second wife, juu sahii yenyewe niko life yangu iko vibaya.
Gai. Ai. Yaani Anita, umefika mahali unataka kuwa hata second wife au jali.
Aki nimeamua Gidi, sababu sasa nimejaribu kupatana na maboy wananiambia mimi siwezi. Unapatana na boy lakini ukimwambia una mtoi anakuambia hizi mari mtu ako na mtoi, unacheki.
tu niko yani somehow desperate.
Oh, unakutana na maboi wengine ambao unatarajia kwamba kuoe lakini wanasema uko na mtoi.
Aliniambia hizi kuna boy alikuwa tulikuwa tunapishana akaniambia hizi hiyo mtu ana mtoi. Sasa sijui nitafanya nini.
Kwa hivyo wewe unaona suluhu tu ni kurudi kwa huyu ambaye alikupachika mimba hata kama utakuwa bibi wa pili.
Nikurudi kwake, unajua sasa uwanga nampigia simu saa zingine.
Anaongea? Anasema nini?
Wanga naongea lakini nikimwambia juu, yani namwambianga stori za mtoi lakini uwaga msaidii hivyo.
Okay, hii kesi yako nafikiri kwamba ingeenda kwa Massawe Japanni kwa deadbeat, lakini kwa vile tayari tumeanza patanisho, labda nimpigie simu nisikie anasemaje. Lakini Masawe ndiye angedeal na hii kesi vizuri. Yeye anajua kudeal na mwanamume ambaye ametoroka mtoto wake.
Accordingly.
Accordingly, anajua kudeal nao. Mpaka anapigia mpaka fida.
Hata hajaiona mtoi na hajai nampigianga simu namuuliza hata hujai tamani kuona mtoto wako.
Na huyo bibi yake amezaa naye.
Okay, bibi yake niliona tu niliona picha FB yake wameposti mtoi, I think walizaa, but wangu ni mkubwa kwa wao.
Yaani unaofuata mpaka FB. Hey, Anita.
Sikuwafuata, nilikuwa tu naona vitu zangu nikaona wameposti mtoi.
Haya. Shikilia kidogo, shikilia kidogo.
Okay.
Wacha nimtafute sasa hivi nisikie anasemaje na tuone vile tutakusaidia. Hata ingawa hii nafikiri kwamba hii ni ya deadbeat. Hata ingawa huyu mwanadada anasema eti angependa kurudiana na huyu jamaa awe hata mke wa pili.
kurudi
How desperate can you be jamani? Na wanaume wa Kayole. Ni wa Kayole huyu?
Yols.
Akina Pora anyway. Wacha nimpigie ili tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia. Ningependa kumpigia Robert.
Please enter your complete PIN number.
Tusikie kama atakubali kupokea huyu mwanadada ili waishi kama bibi na bwana. Sijui kama yuko tayari kuwa na mke wa pili. Ikiwa itakuwa vile basi huenda wakakubaliana vile watasaidia mtoto, kwa sababu mwanadada anasema anahangaika sana.
Hello.
Hello Robert.
Yes.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama unajua Radio Jambo?
Naijua.
Unaijua eh?
Eh.
Kuna huyu mwanadada amesema eti angependa kurudiana na wewe hata kama ni kama mke wa pili, kwa sababu najua kwamba tayari ulishaoa.
Niko na bibi.
Uko na bibi eh?
Eh.
Huyu anaitwa Anita na anasema ako na mtoto wako.
Eh.
Na anasema yeye amechoka na maisha, angependa tu hata arudiane na wewe hata kama atakuwa second wife.
Eh.
Anasema yuko tayari. In fact yuko hapa kwa line. Anita.
Yes.
Ongea na Robert.
Robert.
Eh.
Sasa.
Poa sana. Nasema
Lakini mimi nilikuwa nikwambie vile tu najua nilikuwa naishi na watu wetu wakanifukuza. Si nilikwambia juu yako?
Nilisikia ulisema.
Sasa mimi naona ni sahi life imenipeleka vibaya, na nakumbuka vile ulikuwa tu umenipromise tutaoana, after kupata ball ukaniruka.
Hata nilifanya nini?
Si ulikuwa umenipromise tutaoana.
Sasa nikupromise, but sasa hiyo si unajua tu vile madharau yenye ulileta hapo katikati kidogo.
Sasa nilileta madharau gani? Si mimi nilikuja kukuambia niko na bola alafu kuja kwa nyumba nikapata ushaoa.
Na hiyo matusi yenye ulikuwa unatusiana vile mimi ni maskini, mimi siwezi chochote, mimi siwezi fanya nini, siwezi kusaidia. Eh?
Si ati unajua ilikuwa hasira juu nilikuwa nashindwa sasa umenipatia bola alafu hujaniambia umeoa napata ushaoa. Nilishtuka sana alafu
kabla hata nioe ulianza hiyo matusi kwanza ndio nikaoa.
Si kwanza hiyo matusi. Si ni wewe nilikuwa tu nimekuambia vile kutaenda alafu ukaanza kubadilika.
Matusi yako ndio ilituma sasa nikate morali kwako, kwa sababu ukianza kutusi mtu ni maskini na bado sasa na yeye nimepata mwenye labda amekubali hiyo maskini yangu. Sasa sitabidi nikae na ule mwenye amekubali umaskini yangu.
Sasa tuache mambo mingi. Ulinitusi nikatusiwa hata na wife yako. So mi nilikuwa naomba juu unajua vizuri sana hata hujaiona mtoto.
Mtoto sijaimuona.
Mi naomba turudiane. Nilikuwa naomba msamaha tu kama nilikukosea. Kama nilifanya kitu mbaya yote nishaachia hapo.
Na sasa bibi ya pili nitatoboa aje? Na unajua mimi ni mtu hasola, bibi ya pili nitatoboa kweli kukaa nao?
Mi nitakaa
Na siwezi fukuza huyo mwingine tu kwa sababu umekuja.
sasa nilikuwa nataka hivyo. Mi sasa sijui kutakuwaje. Juu unaona sasa already nishapata mtoto. Na nikipata watu wengine wananiambia stories zingine.
Sasa najua itabidi kwanza tena nijipange ndio nifanye nini, ndio naweza fanya nini, tunaweza ongea. Siwezi rukia tu ati nasema ukuje na mambo, najua life ni ngumu.
Okay, kwa hivyo Robert, unasema huu mwanadada ndiye alikusukuma hadi ukaoa mke mwingine.
Yes. Alinisukuma saa hizo, alikuwa anajiweza.
Yeye alikuwa anajiweza. Na wewe haukuwa unajiweza.
That time sikuwa najiweza.
Sasa alikuwa anakuambia wewe ni maskini, hataki mambo yako na mambo kama hayo. Okay, kisha akaenda zake.
Ya akaenda zake. Alafu sasa ikabidi mimi nitafute mwenye labda tutaelewana na yeye.
Okay, Anita.
Yes.
Unasikia Robert anasema hii ni mwiba wa kujidunga ama kujitakia.
Hapana, si Gidi unajua tuko sana tu hata kama wewe si uko na wife. Lazima mkosane. Ndoa mzuri lazima watu wakosane ama ni aje? Sasa tu ilikuwa hata sikumwambia oe, ilikuwa tu kukosana kidogo. Hata yeye alikuwa amenikosea, unacheki?
Lakini wewe unamuita maskini akakasirika, akaona oh, unaniita maskini juu wewe uko nayo, wacha nipate mwanadada mwingine. Na akaenda akapata. Sasa wewe unaenda baadaye unapata jamaa shaoa. Unaona hii maringo
Hapana, hata wiki moja haikuisha.
mwanaume anaweza oa hata saa hii. Wewe unacheza na wanaume.
Sasa ni kama alikuwa ananichezea juu huwezi pata bibi kwa barabara leo na una.
Mwanaume gai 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 gai. Anita, nani anakudanganya? Kwanza hapa Kayole na Umo. Watu wanaoana hata kwa hoteli.
Sawa basi, nimemwomba msamaha basi naomba turudiane.
Kwa hivyo Robert, huyu mwanadada ana regret yale ambayo alipitia.
Yes.
Wewe unaonaje, utasuluhisha hii mambo namna gani? Kwa sababu sasa hivi anasema yuko pabaya na angependa tu yani mtu ambaye anaweza ishi naye kama bibi na bwana, na amekubali kuwa mke wa pili. Na wewe nimesikia unasema huwezi lea wake wawili.
Sasa nguvu za kulea wanawake wawili ndio shida. Na sasa siwezi fukuza huyo mwingine ati nimchukue. Hiyo ni ngumu Gidi.
Okay, what if
Unajua hapo sasa maisha ni ngumu. Sasa naye lazima unless nianze kujipanga kuwa na bibi ya pili. Siwezi amuka tu leo nasema nataka kuweka bibi ya pili.
Kwa hivyo tuseme hivi, unaweza jipanga baadaye na uangalie kama unaweza kuwa na mke wa pili, eh?
Na hiyo naweza jipanga hata last week but one aliongea na madangu nyumbani. Akamuongeleza akamwambia apeleke mtoto wamuone, lakini sasa nayo life tu ndio ngumu kidogo. Najua mambo bibi wawili watoto wanafaa wakule, waende shule, vitu kama hizo.
Okay. Ni sawa, nimekuelewa Bwana Robert. Mambo wa bibi wawili najua ni ngumu. Hii Nairobi by the way ni ngumu sana. What if ushughulikie mtoto kwa sababu miaka 4 hujaona mtoto. Na niko sure hujamshughulikia hata kidogo. Na wewe ndio baba mtoto jamani. Robert, huoni kwamba hapo nao unakosea?
Yes.
Kwa sababu inaweza kuwa labda huwezi kuwa na mke wa pili, lakini unaweza shughulikia mtoto. Kwa sababu mtoto hana hatia hapa.
Nitamshughulikia tu, najua nitamshughulikia. Mimi hata nilikuwa nimemwambia huyu mtoto asonge songe, kama anaweza kuja akae na mama yangu. Najua wakiwa pamoja wote naweza shughulikia. Sasa unajua ukipata pesa kidogo kugawanyisha huku huku, unaona hapo sasa inaleta saa zingine inaleta labda nimepata 100 nitaigawa aje kwa watu wawili.
Lakini mtoto bado ni mdogo. Sidhani kama unaweza mtenga na mamake sasa hivi. Bado ni mdogo, miaka 4 hivi, eh? Bado ni mdogo. Akifika miaka 6 7 nafikiri kwamba hiyo labda anaweza kuja kuishi.
Na sasa mtu yeye akisema anataka kuoleka, tabia atarekebisha. Unajua alikuwa na tabia zile za madarau darau ndogo ndogo.
Okay, Anita, tabia zako utabadilisha? Tabia za umo.
Nisha change already. Jota nishakuwa mtu mkubwa, niliongezea miaka na nika change.
Umekuwa machua.
Yeah.
Yale mambo ambayo ulikuwa unafanya kitambo imeisha.
Saa zingine ilikuwa utoto ilikuwa inaingililia, lakini saa hii nimegrow.
Ilikuwa ni utoto. Okay. Bwana Robert anasema ilikuwa ni utoto na anasema amegrow, amekuwa machua.
Sasa tunaongeaga na yeye, tutajipanga wawili sasa tuone vile tutafanya.
Mtaongea na mjipange ama vipi?
Na sasa Gidi simuulize juu history ya kusaidia mtoto. Nakwambia yani hata mtoto wangu hajai na baba yake.
Tayari amesema Anita, mimi ndo nimemuuliza mambo ya kusaidia mtoto, akasema hiyo ataanza kushughulikia. Kwa hivyo na amesema sasa hivi baada hapa mtapigiana simu, muongee na mweke mikakati, kama ni kusaidia mtoto kwanza, alafu baadaye aangalie mambo ya kukuoa kama mke wa pili, hiyo ataweza kupanga baadaye. Ni sawa hivyo?
Sawa.
Hiyo itakuwa sawa. Robert, hiyo itakuwa sawa.
Hapo itakuwa sawa.
Lakini Robert usitupe mtoto wako.
Tutajipanga alafu nifanye nini?
Sawa?
Sasa nimtegee.
Mnaweza pigia na simu, unaweza mpigia ama Robert akupigie. Hiyo ni baadaye, kwa sababu hatuwezi suluhisha kila kitu hapa Patanisho. Patanisho bora tumewapatanisha, baada ya pale hayo mengine mnamaliza nyinyi wawili. Ni sawa?
Sawa.
Okay, Anita, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Robert tafadhali. Twende kazi.
Robert, mimi nakwambia nakupenda sana na nilikuwa nakupenda, sikuwa najua utanifanyia hivyo. Hata saa hii
Sawa, haina shida, bora Mungu atupee hai, nitajaribu vile naweza kushughulikia.
niko ready kurudiana nawe kama mke, na si ati nitakuwa first, second, nitakuwa first juu mimi ndio nilikuwa wa kwanza kupatana na wewe. Huyo mwingine alikuja
Hey.
Okay, sawa.
baadaye.
Sawa sawa.
Wewe, Anita.
Yes?
Anita, usilete kesi ingine pale. Unataka kuruka line?
Anamwambia niko ready kurudi juu yeye alinipata mbele, ule mwingine alikuja nyuma yangu. Sasa niko yangu.
Sasa wewe unataka kuenda kuleta mipangilio ingine tena, unataka kuruka line, unataka kuruka queue. Sasa wewe ndio ukuwe wa kwanza, alafu mwingine akuwe wa pili.
Juu hata mtoto wangu ni mkubwa, yeye alikuja nyuma.
Yaani wanasiasa wanarukana, wapenda nao pia wanarukana. Kwa hivyo wewe unataka ukienda utambuliwe kama first wife, first lady.
Juu ni mimi nilikuwa naye kwanza.
Wewe ndio ulikuwa wa kwanza na hata mtoto wako ni mkubwa.
Mtoto wangu ni mkubwa kushinda wa bibi yake.
Hey, Robert, uko na mlima kupanda hapa.
Yes. Na sasa ataheshimu huyo mwingine bado hata kama anamruka laini.
Okay, utamheshimu Anita?
Nitamheshimu.
Utamheshimu kama mke mwenza, eh? Usiende pale uanze kuchokora hiyo familia useme, oh, mimi ndo nilikuwa kwanza hapa, mimi ndio first lady na anakujua.
Hata ananijua.
Uenda kwa utaratibu, msikizane, muelewane na mambo ikuwe shwari. Tafadhali usiende pale uharibu hiyo familia tena, eh? Naomba Anita, usiende na fujo hivyo, kwa sababu nasikia vile umeanza ati mimi ndio first lady, eh?
Sawa sawa. Karibu. Na furaha ya kwanza nitakuwa nirudi kwangu. Na unajua sasa yeye siwezi danganya ati hata kwa first wife. Ni mimi hata najulikana na makazinsi wake. Sasa huyo atakuwa wa pili.
Okay. Haya, vile mtaamua. Nashukuru sana Bwana Robert.
Yes.
Asante sana. Hakikisha kwamba umesuluhisha hii shida yako, eh?
Sawa, nitajaribu kama mwanaume.
Nashukuru sana na asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo. Anita, uwe na siku njema pia, eh?
Na simwambie niambie maneno ya mwisho Gidi sasa.
Haya, Robert,
Yes.
ambia Anita maneno ya mwisho matamu tafadhali, tukimalizia patanisho matamu. Mwambie.
Maneno yetu tutaendelea tu vile tulikuwa tu, hiyo tutaongea tukiwa wawili na yeye. Juu sasa yako mbali, mimi
Asimwambie tu hata kidogo tu.
Tuniambie tu kama bado unanipenda.
niko mbali, hata nikimwambia maneno matamu.
Angependa kujua kama bado nampenda. Kama bado nampenda. Kama bado nampenda. Kama bado nampenda. Kama bado nampenda.